Naam, sasa ugonjwa huu ni this is pathological, eh?
Naam. Mhm.
Ni hali ambayo kuna hali ya kwanza ilikuwa inatambulikana kwa muda mrefu yaitwa Samson retrograde.
Ehe.
Ni kwamba zile cells chembe chembe kadhaa zinajitoa baadaye, badilia ile hedhi kuflow kushuka kwa chini, baada ile hedhi kutoka hedhi, zile cells zingine za kuna ile flow yaingia kwenye tubes.
Naam. Mm.
So ikija ikiachilia haitoki chini peke yake, kuna cells, kuna hedhi nyingine inaingia kwenye tubes. Hiyo ndio ilikuwa yajulikana zaidi, ndio sababu ya kusababisha hii. Lakini baada ya muda ikaonekana kwamba sasa, kabla ya hapo sijamaliza, baada ya muda zile cells zikiingia katika hali ambapo si kizazi, inamaanisha ingia katika mahali pa ile abdominal cavity, unaona.
Naam. Mhm. Mhm.
Kawaida ikishaingia pale, zile kuna cells fulani they are supposed to be responsible kuambia wewe hufai kuwa hapo.
Naam. Mm.
Kwa hivyo inafaa izimalize zile, unaona, kama si kama kinga, kama design ya wewe ukaona kama kuna miji mengine ukifika unaulizwa passport, wewe ni nani, mbona kwa upande huu?
Kama kinga yani. Aha. Mm.
Unaona, unajieleza kwa sababu gani uko hapo. Ikiwa hauko hapo unaregeshwa kwenu, sio?
Kweli. Tayeb.
Sasa the same thing kwenye body, ikionekana zile cells ziko mahali ambapo si hastahiki, wewe wafaa kwenye ndani ya kizazi, kwa nini uko nje? Unaona?
Mm.
So hiyo ikiwa zikitoka nje zinafaa zifanyike, hii hali yafaa iwe hiyo.
Tayeb.
So sababu ya pili yasababisha endometriosis nini? Ni wale maskari huko nje wafanye kazi yao vile inavyotakikana, unaona? And we call that immune mediated cause. Inamaanisha kama kuna vitu kama inaitwa cytokines, vitu kama inaitwa T cells, unaona, macrophages. Hizi zote huwa ni hali ambazo zinaangalia cells ziko mahali ambapo sipo na zinajaribu zi eliminate. So kwa mtu ambaye anakuwa na endometriosis inamaanisha zile cells haziregulate vile inafaa kutokelezea, unaona. And then the third theory, watu wakasema hiyo inaeleweka, lakini mbona utapata cells ziko mbali, ziko karibu na huku kwa skin, unaona, kwa peritoneum.
Mhm. Yeah, naam.
So kwa nini inakuwa vile? Ikaja ikaonekana baada ya muda kwamba kuna some cells katika ile peritoneum, kuna cells ambazo zinafaa ziji change into specific cells. For example, cells za utumbo, cells za kitu fulani zinafaa zitengenezeke hivyo. So sometimes zile cells zinafanya kitu inaitwa metaplasia, inatoa cells ambazo sizo, ambazo cells ambazo sizo ni gani?
No.
Kama hizo endometrial cells, unaona. So hiyo pia inaweza ikasababisha.